Shujaa Prince.
Nectar, drop it up.
So guys, welcome back to Radio 237. Make sure this is the number one street radio. Make sure you subscribe to our YouTube channel. Make sure you like our content. Kumbuka pia kwa wale wasee ambao you're the first time ndio unaingia kwenye YouTube channel yetu for the first time. Make sure you subscribe, make sure you like, make sure you comment, make sure you share our content outside there. Kwa sababu we are the number one street radio, Radio 237. So in the studio today, kama kawaida mnajua program ni Face to Face with Sandy. In the program today leo niko na anaitwa Shujaa Prince. Ngoma yake tutacheza tu baadaye, haina noma niguze sahi, lakini in the meantime tunataka ku welcome Shujaa Prince in the building. Tunataka tuongee naye mbili tatu pale, atuambie alianzaje muziki, alijipataje kwa music, challenges zile amepata kwa hii music ni gani na gani na gani. Pia atuambie anawezaje inspire ama youth wana upcome wenye wanataka kuwa wasanii. Shujaa Prince, mambo?
Yeah, fresh man, fresh.
Kijana amepiga luku bana.
Hakuna.
Kijana umeoga. Unajua Nairobi wanasema ukipiga luku umeoga.
Umeoga man, inabidi.
Umeoshwa na nani leo?
Inabidi. Nimejiosha tu.
Nani designer? Designer ni nani?
Designer mwenyewe.
Wewe ndio unajidesign?
Mwenyewe.
Eh?
Mwenyewe bro.
Napenda sana hiyo.
Mwenyewe kutoka juu mpaka chini.
Mpaka kutoka hairstyle pale, viatu wewe pale ndio unajidesign.
Hairstyle mpaka chini. Umeona mtu mwingine na nywele inakaa hivi?
Ae, hakuna. Nywele dread zako zimekonda.
Kutoka zimekona man, hazikuli. Sasa sio ndo form, hazikuli.
Azikule. Wewe ndio kule ama dread hazikule?
Mimi nakula ifiki kwa kichwa.
I think. So guys, make sure you subscribe to our YouTube channel Radio 237, Facebook handle Radio 237, Instagram Radio 237.
Yeah.
Pia pale TikTok Radio 237, tuko pale Twitter Radio 237. Make sure guys you catch up all time. Kumbuka we very soon we having an event courtesy of Radio 237 inaitwa Intercampus Pool Party. Make sure kama represent your campus bwana. Omera bwana, kuja urepresent campus yako. Wasichana wasikuja wa campus yako na hakuna wanaume, msituangushe bwana. So Shujaa Prince, mambo aje bro?
Yeah. Mimi niko fresh.
Salamu tena wazee.
Fit man there.
Uko fiti? Kama
Wanasema salamu haishibishi. Kwa hivyo
bana, unajua bana, unajua mimi ni Mluya, salamu ni hapa tu. Hapa hapa.
manze,
Unajua ubaya wa Waluya salamu ni pa pa pa.
hapa. Okay.
Fanya hivi.
Yeah.
Introduce yourself to the cameras.
Yeah.
Unaitwa nani?
Yeah.
Unaitwa?
This is a boy Shujaa Prince mwenyewe manze, Shujaa Prince in the house. Unajua nikifika what we mean manze, we mean cool music, cool vibes, au sio? Pale YouTube angalia mziki wangu Shujaa Prince, hakuna kama yule yani. Ha? Mimi na niokote, mimi na niokote.
Aha. Ala.
Mimi na chapo nyuma niokote, sakata the dance saisokote aye. Ah, nachungulia mtoto chutama, nachungulia, nataka kuzama, nachungulia, urefu upana tapima pia, unataka dia.
Aha. Unataka kuchungulia wapi?
Mimi na niokote, mimi na niokote, mimi na chapo nyuma niokote, sakata the denzi saisokote ai. Mimi na niokote, mimi na niokote, mimi na chapo nyuma niokote, sakata the denzi saisokote ai. Ah, nachungulia, mtoto chutama nachungulia, nataka kuzama nachungulia, urefu upana tapima pia. Ah.
Nikupe mnaza mekupe bia.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja Prince, unataka kuchungulia wapi?
Ah. Chungulia manze, haya maneno ujua venye yako, au sio?
Umeanza zile bana za Rayvanny. Ati chuchuma bebe nichungulie tatu.
Ah.
Eh? So ulijipataje kwa music brother?
Eh. Mziki manze ni kipaji kutoka kwa Mungu. Nilijipata pale pale after kumaliza class 8, nilijipata nimeandika ngoma.
So tuseme umeanza safari yako ya music ukimaliza primary school. So tuseme ngoma yako ya kwanza uli produce lini?
Hivyo ndo nilianza kuandika ngoma. Ngoma yangu ya kwanza niliproduce nikiwa high school. Lakini siku release, nilienda tu studio, nikaenda nikachill, nikatoa ngoma, lakini siku release.
Unasikiaje Eh?
Hiyo ngoma manzee, yani acha kupigia story hiyo ngoma.
Eh? Hebu nipatie story kwanza kidogo.
Yaani, nilikuwa high school, nilienda nika record ngoma studio fulani.
Aha. Aha.
Ilikuwa ngoma fiti, ilikuwa gospel.
Sasa mimi nikaamua hii ngoma naenda nayo chuo nikachachishe. Lazima chuo ijue. Juu saa mimi nilikuwa na perform kule chuo bro.
So umetoka pale Raima. Umetoka pale Raima, umeingia kama msanii pale high school.
Nimemaliza Raima high school. Nimeingia hivi form 1.
So hebu nipe hiyo experience, umeingia form 1, umejua wewe ni msanii. Unajua ukiingia kama msanii kuna venye unaingia na vibe different kwa shule.
Unaingia na vibe different. Uko form 1 lakini wewe ndio ule form 1 unajulikana na shule mzima.
Ule form 1 mwenye anaenda outing zote.
Unajulikana na kila mtu.
Ilikuwaje pale shule?
Sasa pale high school nilikuwa napiga piga mashow kule ndani.
Aha.
Kama kuna sasa nilikuwa gospel yote time nilikuwa naandika gospel songs.
Aha.
Sasa kila rally naimba masiu nini, naimba imba naimba imba kila event.
Aha.
Alafu siku moja nikaamua si niende studio ni record, nikarekodi ile ngoma bro.
Eh.
Nikasema hii ngoma lazima sana nipeleke chuo.
Hebu nipatie zile vibes za ngoma ya kwanza je.
Hiyo ngoma.
Ile ngoma ya kwanza yenye ilikuingisha studio. Ama huwezi kumbuka?
Wacha nikumbuke kama, wacha nione kama na ile track.
Kumbuka bana. Hiyo ndio ngoma ilikuwa.
Nimezunguka mimi sijamwona rabi rabi, nimezunguka mimi sijamwona mwalimu kama we, nimezunguka mimi sijamwona rabi rabi, nimezunguka mimi sijamwona mwalimu kama we.
Sijamuona labi labi. Ngoja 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 ngoja, unaona, unajua before tukiwa pale behind the scenes umeniambia ulitoka gospel ukaingia secular.
Ilikuwa gospel ile ngoma.
Hebu tuongelee kidogo hiyo maneno, ulitoka gospel ukaingia secular.
Kitu kama hiyo.
Hebu nipatie
Kitu kama hiyo lakini seti bado siwezi imba wimbo wa kumtukuza Mungu. Unajua mimi naamini kuna Mungu manze.
Aha.
Lakini niimba love songs.
So hebu nikuulize. What made you ukatoka gospel ukaingia kwa love songs? Hii tabia si wewe peke yako, nimeona kama msanii wa kwanza umetoka gospel ukaingia love song. Bahati alitoka gospel akaingia akatuambia, akaanza kutumbia na Rayvanny ile mambo kiss kiss kiss, unanipata?
Freedom I think. Kumunju munju, kumunju munju.
Akatuimbia Willy Paul akatoka gospel akatuimbia Liar. Ati usiniulize mama wa nani, ni mama wa kuosha tu boxer.
Au sio?
Unaona? So as in, kuna wasanii wa remain kwa gospel forever like kama Mr. Seed pale, Ringtone Apoko, hata kama ni controversial sana. So wewe ni nini ilikufanya pale ukatoka gospel ukaingia secular?
Freedom.
Freedom aje sasa?
Freedom, unajua mtu wa secular, mtu kwa secular maanishi uamini kuna Mungu, na maanishi mimi naenda kanisa bro. Mimi naenda kanisa kila Sunday.
Kanisa najua unaenda.
Kila Sunday, unaona?
Wewe ni mrasta. Tuanzie hapo.
Mi si mrasta lakini niko na dread tu.
Wewe ni nini? You don't have dress to be a Rasta man. This is another dreadlock nation. This is an inspiration for the arts, si ndio? So wewe nini ilikufanya mpaka ukamua ukana dread? Juu wewe si mrasta, mama umesema wewe si mrasta.
Dread. Mimi si mrasta, hii ni style tu yangu. Nilikuwa nataka kuwa unique. Nilikuwa nataka kuwa unique. Time niliamua kuweka dread, nilifikiria nitaweka style inakaa aje, no? Na nisipatane na msee mwingine ako na nywele inakaa kama yangu kwa barabara.
Aha.
Unaona? Nikafikiria, nikafikiria, nikaamua acha niende hivi.
So ukaamua huwezi enda the way of
Kila msee.
So nini imekuleta specifically ikakuingisha kwa hii gospel game, ukatoka kwa gospel? Kitambo unajua ukianza music ulikuwa kama gospel artist, si ndio? Nini imekufanya ukaingia kama secular artist?
Sikata full force. Kwanza ukiwa secular artist unaweza imba gospel song na kuna msee ataongea.
Mzaza. Aha.
Ukiwa gospel artist huwezi imba love song because kila mtu ataongea.
Umecheki hii album ya Mr. Seed? Unajua Mr. Seed? Mr. Seed unajua is a gospel artist mwenye mimi natambua sana.
Namjua.
Lakini kuna hii ngoma ameimba ati dawa ya baridi. Ina ati wewe ndio dawa ya baridi.
Hiyo hiyo.
Unaweza ongeleaje kidogo tu? Kale ka synopsis kadogo tu kenye unaweza nipatia.
Mi according to me ako fiti.
Ako poa.
Lakini sawa, unajua saa the reason as to why nilitoka gospel ni juu sawa, angalia kuna watu wengine wanamjudge. Unaona, umeniuliza kumuhusu na hujaniuliza kuhusu mtu mwingine.
Ehe. Ah, nimekuuliza juu.
Juu
Ah, ngoja nimekuuliza. Nimekuuliza juu nikiingia pale kwa my Instagram, pale kwa my YouTube, kuna wale mafans wako wanasemaje?
yeah.
Mr. Seed ametoka gospel akaingia secular.
Sasa unaona.
Unanipata? Na Mr. Seed akamwambia, mimi sikuambia mnichangie. Mimi nilikuwa natoa album. So wewe unaweza semaje point gani kama hiyo yenye mafans wako they don't understand umetoa gospel umeingia secular, au unaweza semaje mbili tatu pale?
Mfano wanafaa waelewe. Mfano wanafaa waelewe ule jamaa anatafuta unga, unajua.
Wale jamaa atafuta unga, bro.
Aha.
Alafu apart from kutafuta unga, ya kutoa si wale mafan hata mse anaenda kanisa daily, basi chukua simu yake uangalie uniambie kama utapata ngoma zenye ni secular.
Eh. Ati unapata ngoma kama za kina Diamond, ati unachukua unaweka.
Ziko si asikiliza kina Diamond. Eh? Wa. Si
Hebu nikuulize swali moja mkazo pale.
unaona?
Ni msanii mgani unatambua mwenye si secular?
Mwenye si secular, a gospel artist.
Ni gospel artist lakini unaona kama Arrow Boy.
Ah.
Arrow Boy si msanii wa gospel lakini ametoa gospel yake kai, si ndio? Nandia si msanii wa gospel, ametoa gospel yake kai. Eh? Unawezaje ongelea wasanii wenye si wa gospel wanatoa ngoma zao zina hit kuliko wasanii wa gospel?
Hiyo ni juu hao wako true. Unajua pia Mungu anabariki kitu yenye iko true man. Hawa sio wako gospel lakini wanajifanya tu.
So juu naona mvua ina come through mazee.
Hiyo ndio issue. Mvua. Mvua imeamua.
Tunataka tufunge interview very fast mapema sana, si ndio?
Au sio?
Lazima tukuinvite next time, si ndio?
Na get.
Vaa kofia manze, vaa kofia usinyeshe bana.
Ah, yeah.
Unajua so mafans pale nje wanashindwa rada vipi, rada vipi. So hebu tuambie YouTube channel zako, links pale kupata mbili tatu.
Shujaa Prince, Shujaa Prince, Shujaa Prince, Shujaa Prince.
Aha.
Andika tu Shujaa Prince, hakuna shujaa mwingine duniani.
Wewe ndio shujaa peke yake.
Mimi ndo Shujaa Prince duniani peke yangu.
Mashujaa wengi pele.
Ukiandika tu Shujaa Prince utaniona hapo.
Aha. So guys, make sure you subscribe to our YouTube channel Radio 2.
EP inakuja manze.
Ngoma, kuna ngoma mpya inakaa.
Ah, EP mzima inakuja, 5 songs manze to drop.
5 songs.
Yeah.
So guys, make sure you subscribe to our Radio 237 channel.
Kabisa.
This is the number one state radio. Tunakuletea, make sure you watch face to face. Make sure you subscribe, make sure you share, make sure you like. I go by the name MC Sunday.
Shujaa Prince mwenyewe.
Shujaa Prince was in the building.
Kabisa.
Shujaa Prince kama si mvua manze.
Na get.
Next time lazima tufanye msafu, si ndio?
Unajua pia ni baraka kutoka kwa Mungu.
Lakini Mungu hapa hii design ya kuleta ma gospel artist hapa mvua inanyesha.
Ni huyu ni Mungu bro. Ah, amefanya kubariki kazi yetu.
Lazima nilikuwa na gospel artist, mvua tena bado ilinyesha bado.
Au sio?
Ama ni gospel.
Ni Mungu bro, ni Mungu kutupenda.
Ambia si handle zako za mwisho pale Facebook, Instagram wapi?
Shujaa Prince, Shujaa Prince tu. Shujaa Prince kila mahali tu.
Shujaa Prince kila mahali. Kila mahali Shujaa Prince.
Shujaa Prince.
Make sure you subscribe to my Radio 237 channel. Follow me Facebook, Instagram, Twitter, MC Sandy _237.
Kabisa.
See you next time. Radio 2, 3, 7.
Au sio?
Subscribe, like, and comment. Shujaa Prince was in the building. Pop, pop, pop. We done. Bye.
Nipe kidogo, ninywe ninywe, nina magogo, nina magogo, ila nipe, nipe kidogo, nipe kidogo, ninywe ninywe, mimi na niokote, mimi na niokote, mimi na chapo nyuma niokote, sakata the denzi saisokote.